Vision TV, bridging ideas to reality.
Dakika za kupanga ushindi mlizitumia vizuri? Yale mlioyapanga yalitekelezwa pale field? Mlipanga nini na nini hakikutekelezwa? Mlipanga nini na nini hakikutekelezwa? Eh? Jamani, raise your hand. Marvelous team. Mlipanga nini? Mlivyopewa hizo dakika za kupanga, mlipanga nini? Mlipanga nini? Mliochagua players. Kuna kingine mlichokipanga?
Kupata ushindi.
Eh?
Kupata ushindi.
Kupata ushindi. Labda nianze na fantastic team. What happened?
Lack of cooperation.
Lack of cooperation. Okay.
No.
Ah, anxiety. Okay. Lack of confidence. Okay, I'll ask you some questions. Okay? And maybe fantastic team. What made you win? Marvelous, eh? Yeah, what made you win?
Cooperation and unity.
Cooperation and what? And unity. Okay. Sasa tuongee vizuri. Yaani waulize maswali. Mlivyopewa nafasi ya kupanga, mlipanga nini na nini? Siwapa dakika ngapi za kupanga ushindi?
Approximately
Tatu. Okay. Mlipanga nini? Fantastic. Mlipanga nini?
We prepared our players.
Eh?
We prepared our players.
I prepared your players. And by the way, I told you this is a business like any other business. Si ndio eh? Okay, mlipopanga mkaanza kucheza. Nini kilitokea? Mnafikiri kwa nini hamkufanya vizuri? Yes, karibu Gracious.
We didn't plan like where should the shooters stand at the numbers.
Right. Oh, you didn't plan where the shooter should stand. Okay. Another thing which caused your failures. Nini kingine kilichosababisha kajisikia vibaya? Kingine? Eh?
Lack of confidence.
Lack of confidence. Sasa mimi nitauliza maswali. Kuna vitu mimi nimeviona. Si nimwambia ni biashara kama biashara nyingine. Mlipopanga, mlivyopewa na muda wa kujipanga, wote mlikubaliana na kile mlichokuwa mnakipanga? Au kuna ambaye alikuwa kimya hakuongea chochote?
Eh?
Sie? Kuna ambaye hakusema chochote? Si ndio eh? Kwa nini hakusema chochote? In business it also happens, ndio? Mnakubaliana, unaanza biashara yako vizuri, lakini mnakaa na timu yako mnapanga, wengine hawatoi mawazo yao. Na ikifika kufanya biashara hawa act vile vile, sio? Inatokea. Lakini mimi niliona kitu pale. Kuna watu walikuwa wanakuja wanachukua anaenda kukaa kwenye namba moja, ila hakai pale anahama. Nini kilitoa inatokea? Kwa nini mtu alikuwa anakaa hapo anahama?
Who's pressure?
Yeah.
Pressure ya nani?
Yes. Ikawa pressure nani atampa mwingine pressure?
The team wanaliu participants wanamcontrol mchezaji, simama hapa, simama pale, simama hapa, simama pale.
Eh. Yeah.
Unakuta mchezaji akili haijatulia na unsettled mind.
Okay. Kwenye biashara iko hivyo hivyo. Unapoingia kwenye biashara, kuna a lot of competitors. Sawa? Kwa kuna a lot of pressures, watu wako nje wa competitors wengine wanakupa pressure. Yaani pia inawezekana timu yako yenyewe haikupi ushirikiano wa kutosha. Sawa? Lakini unaona wakati mtu anaenda tena kwenda kucheza, kuna wengine wanakuwa wanamwambia no no, utashindwa. Si ndio? Si mlikuwa mnasikia hiyo? Hamkuona hiyo? Kuna wengine wanakuwa wanakupa pressure. No no no, usikae hapo, hama. Lakini wewe una fail huko, una fail huko. Nilimsikia nani alipanda kucheza? Bright alikuwa anaenda kucheza. Mwenzake akamwambia no no, it's worth it failing. Si ndio? Mlimsikia nani alikuwa anasema? Gracious, nilimwangalia. Sawa. Kwa hiyo inatokea pia kwenye biashara zetu za kawaida. So what is inatakiwa tufanye nini sasa? Lazima uwe umepanga malengo yako vizuri kabla hujaingia kwenye nini? Kwenye Biashara yako unayotaka kufanya au agenda yako unayotaka kufanya. Kama ni shule, weke malengo yako vizuri kwa ajili ya shule, si ndio? Kama ni activities zako za nyumbani, weke malengo yako kwa ajili ya activities za nyumbani na kadhalika, si ndio? Kwa hiyo lazima upange. Na tunapoingia kwenye any activity, be it business, be it your personal career, whatever, lazima uwe umepanga unataka nini. Kama hujapanga, nasema kama hujui unakokwenda, njia yote itakufikisha, si ndio? Lakini kama unajua unakokwenda, unatakiwa kuwa na njia moja ya kufikisha au plan B ya hiyo njia, si ndio? Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo lazima tujipange vizuri. Lakini tunapoingia kwenye any plan, any project, any business, be it kusoma, be it activities za nyumbani, be it biashara, unahitaji kuwa umepanga malengo. Na kama umepanga malengo, ukiingia kwenye activity yoyote, kwenye project yoyote ile, haushindani na competitors wako. Competitors wapo kweli, lakini haushindani na competitors wako. Unatakiwa kushindana na nini? Na malengo yako. Sio, umeelewa eh? Kama tuseme watu wanatakiwa kushindana na nini?
Malengo yako.
Na sio nini?
Competitors.
Kama umeweka lengo la kuwa wa kwanza darasani, wewe shindana na lengo lako la kuwa wa kwanza. Usianze kuangalia yule pale anaweza akanipita akachukua namba moja. Wewe shindana na lengo lako la kuwa wa kwanza. Kama umepanga kuwa mchezaji mzuri, shindana na lengo lako la kuwa mchezaji mzuri. Weka jitihada za mazoezi ya kutosha, weka jitihada za kuangalia kujifunza zaidi techniques za kushinda, si ndio? Kama umejipanga kuwa swimmer mzuri, nataka kuenda kwenye swimming career, shindana na lengo lako la kufanyaje? La kuwa swimmer mzuri. Fanya mazoezi, jifunze kwa wengine na vitu kama hivyo. Sisi tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tumejifunza nini kutoka kwenye ile zoezi? Cha kwanza, anything, any lesson you got from that?
Confidence.
Confidence, good.
How to cooperate with others.
Ingine? One by one, yes.
How to cooperate with others.
Good cooperation, yes. Ingine? Tumejifunza nini kwenye ile zoezi? Yes, Erica. You have something.
To be courageous.
To be what? Courageous. Good, good. To be courageous. Kingine tulichojifunza, right?
Negotiation skills.
Negotiation skill, how to negotiate, si ndio eh? Pale ambapo mlikuwa mnajipanga kwa nani awe wa kwanza kucheza, nani awe wa mwisho, sio? Lakini pia pale mlikuwa mnako negotiate the numbers, tusimame wapi? Kwani mimi niliwanyima kusimama wote? Kuna mtu aliyenyima kusimama namba 2? Ningesimama namba 2 singescore zote. Kwa nini mlienda kule namba za mbali?
Ah, si walitaka nani point nyingi, kumbe asije bora kidogo kidogo, mbili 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 unapata zote.
Sawa eh? So, start small and grow big. Sawa eh? Hey, anza kidogo ukue taratibu, si ndio eh? Yes. Kwa hiyo anything, any lesson tulichojifunza kutoka kwenye ile zoezi?
With your targets and not competitors.
Yes. Avoid pressures. Ukishapanga kwamba unaenda unakaa namba 2, nenda simama namba 2, tupia, chukua pointi, ondoka, si ndio eh? Naenda namba 2 wanakuambia no no no, kidogo rudi, unaenda tena namba 4, umepotea. Sawa eh? Okay. Anything else? Good. Haya, basi sasa mimi ni yes.
Mi niliona pia pressure, kuna wakati hawa wa huko walikuwa ni kina nani? Fantastic.
Yes. Huko walikuwa fantastic na huko wako.
Wakati on this side, wakati anaenda hawa wenzao sasa wako wewe hapo wewe, yani wakawa wanampoteza focus.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo sasa na kwenye ulimwengu wowote wa biashara au ulimwengu wa masomo, wale distractors wapo, tena they shout a lot, lakini just listen to yourself and stick to your goal.
Okay? Sawa, basi naomba tukae sasa. Hey, kila mmoja ana hii hapa. Kuna ambaye hana hii? Wote tunazo eh?
Ian, do you have that paper?
Okay, basi sasa nawapeleka kwa haraka kabisa kwa namna nzuri, nawapeleka kwenye sifa za mjasiriamali mzuri. Tunazo sifa 10 za mjasiriamali mzuri. Sifa 10 za mjasiriamali mzuri au mfanyabiashara mzuri. Mjasiriamali ni nani? Au mfanyabiashara ni mtu gani? Tuanze na mfanyabiashara. Mfanyabiashara iko tofauti kati ya mfanyabiashara na mjasiriamali. Mfanyabiashara ni nani? Mfanyabiashara ni mtu anayenunua na kuuza. Ukinunua hapa, ukiuza hapa kwa lengo la kupata faida, umefanya nini?
Biashara. Simply, mfanyabiashara ni mtu anayenunua na kuuza kwa lengo la kupata faida. Huyo ni mfanyabiashara. Ila mjasiriamali ni mtu ambaye mtu mwenye ujasiri wa kutafuta mali, kwa maneno marahisi. Lakini pia ni mtu ambaye ana mshawasha wa kutafuta na kupata mali, lakini mwenye uwezo wa kuzitambua fursa na mwenye uwezo wa kuzitambua fursa za kibiashara haraka na uthubutu wa kuzifanyia kazi hizo fursa. Tunapoona fursa, kila mmoja anaziona fursa, sio wewe peke yako. Kwa mfano leo tulikuwa tunakuja hapa, kuna watu walikuwa wanajua tunakuja hapa, wanajua kabisa tutatumia maji, lakini sio mmoja anajua. Sasa yule wa kwanza ambaye amechukua ile fursa ya kutuletea maji, tayari ameifanyia kazi kwa haraka, si ndio? Kwanza uwezo wa kutambua fursa za kibiashara haraka, lakini pia uthubutu wa kuzitendea kazi hizo fursa. Kama tulivyotangulia kusema pale mwanzo kwamba hautakiwi kutamani nini? Hutakiwi kutamani, unatakiwa ufanyeje? Yes, hutakiwi kutamani fursa, unatakiwa uichukue fursa na uifanyie kazi. Usiitamani fursa. Kwa hiyo uwezo wa kuthubutu wa kushinda vikwazo vinavyoweza kuzuia utekelezaji wa fursa hiyo husika ya kibiashara. Ule uwezo wa ndani ule wa kuthubutu kuzitendea kazi zile fursa ulizoziona, lakini pia uwezo wa kukwepa vikwazo au kuvikabili vikwazo na mwisho wa siku ukaweza kutekeleza ile project au ile mradi ambao ulitamani kufanya na ukafanikiwa. Huo ni ujasiriamali. Sasa tunazo sifa 10 za mjasiriamali mzuri au mfanyabiashara mzuri. I'll go first moja by one after another, alafu tutaendelea. Sifa namba 1 ni mtu anayetafuta fursa. Sifa namba 1 ni mtu anayetafuta fursa. Mtu anayetafuta fursa ni mtu ambaye anafanya vitu kabla hajaambiwa afanye. Wewe unajua masika yanakuja mwakani, unajua unahitaji kuandaa miavuli, unaandaa miavuli. Sio unasubiri mpaka masika inakuja ndio unaenda kutafuta mwavuli. Mvua inanyesha huko nyumbani, utatokaje ukatafuta mwavuli wakati uko nyumbani? Kwa hiyo unajua kabisa huu tunaingia msimu wa masika, unanunua mwavuli. The same thing to the business, unajua kabisa kwamba kinafuata nini, unakifanyia kazi mapema. Lakini pia unajipanua kadiri ya uwezo wako kulingana na fursa zinavyo kuongoza. Hiyo ni sifa namba 1. Sifa namba 2 ni mtu anayefanyeje? Sifa namba 2 bado ni fursa, lakini sifa namba 2 ni mtu asiyeyumba. Kile ulichokiamua, tumetoka kuongea sasa hivi, si ndio? Kile ulichokiamua, kile ulichokipanga, kifanyie kazi. Anaye mtu asiyeyumba. Kama wewe umepanga, mimi ninataka kuwa nurse, kuwa muuguzi, stick kwenye kile ulichokipanga. Kama kinakufurahisha na unaona unakiweza, sawa eh? Kama umepanga mimi nataka kuwa doctor, stick to that. Kama hicho kinakufurahisha na unaona unakiweza. Lakini ukigundua kwamba kinakusumbua, you can go for plan B, sawa eh? You can go, should not be rigid. Lakini pia uwezo wa kutokuyumba ni pale ambapo unakuwa unajua unachokifanya. Unachukua hatua kwa kukabiliana na vikwazo. Viko vikwazo vingi kwenye maisha. Simeona kule kwenye mchezo wetu eh? Unataka kwenda kukaa namba 1, wanakupeleka namba 2. Hicho ni sehemu ya vikwazo. The same applied to kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye mradi wote utakaopenda kufanya, kwenye maisha yako ya kawaida ya career, kukua kielimu, kibiashara na kadhalika. Kwa hiyo mtu asiye yumba waweza kukabiliana na changamoto mbalimbali unazokutana nazo ili mambo yaende vizuri. Lakini sifa namba 3 ni mtu anayetimiza makubaliano katika kazi. Mtu anayetimiza makubaliano katika kazi. Tumekubaliana kesho utuletee unga wa sembe tani 1. Unatakiwa kesho uhakikishe kweli tumepata unga wa sembe. Si wote zenyewe mnasoma shule? Ashumu mtu anayefanya biashara na ile shule yenu. Nani Eric anasoma Baobab eh? Ashumu yule mteja anayefanya biashara na Baobab shule yenu ile, amemwahidi mwenye shule atamletea unga kesho. Asipotimiza makubaliano ya kuleta unga kesho, kitakachotokea ni nini? Mtakosa kunywa uji, si ndio? Mtakosa kula ugali, si ndio? The same applied. Nachukua ile shule ya Erica kama sehemu ya mfano, sawa eh? Lakini the same, kwa hiyo wewe usipotimiza makubaliano yako katika maisha, katika kile ambacho unakubaliana na wengine, unajitengenezea mazingira ya kutokufeli, ya kufeli, lakini pia unakuwa wewe sio mjasiriamali mzuri, sio mfanyabiashara mzuri, lakini pia uweze kufanikiwa kirahisi. Kwa sifa namba 3 ni mtu anayetimiza makubaliano katika kazi. Kile tulichokubaliana na wengine hakikisha umefanya. Kama ni mkataba umeingia, Tekeleza vizuri. Sifa namba 4 ni mtu anayetafuta ubora na ufanisi. Kwenye kila unachokifanya, hakikisha unakifanya katika ubora unaotakiwa, lakini pia hakikisha unakifanya kwenye ufanisi unaotakiwa. Ufanisi ni pale unakoweza kufanya kitu kile kile kwa gharama ndogo ila kwa ubora mkubwa. Gharama kidogo lakini ubora mkubwa ndo ufanisi. Kwa hiyo tafuta ubora katika kile unachokifanya. Sifa namba 5 ya mjasiriamali mzuri ni mtu anayethubutu kwa mahesabu. Wanasema taking calculated risk. Ukithubutu, uthubutu kwa mahesabu. Kama wewe unataka kwenda kufanya kilimo, wewe umeshapiga mahesabu, unaweza kufanya hiki kitu, lakini uweze pia umeshaangalia plan B unafanyaje, kama nikifeli nafanyaje. Kwa hiyo kama kuna swala la bima, ukatie bima ya hicho kilimo unachokifanya. Lakini kama unataka kufanya biashara fulani pia mahesabu yako uone inakulipa la kwanza, lakini la pili ni kifeli nafanyaje. Kwa hiyo kama kuna aspect ya kuweka bima kwenye biashara yako, kwenye kile unachokifanya unaweka bima ili uhakikishe kwamba haufeli. Ndio inasema calculated risk. Unathubutu kwa mahesabu, sio unathubutu kwa kufumba macho. Naruka lakini sijui nakorukia, hapana. Lakini si mnamuona huyu hapa eh? Huyu ni simba na huyu ni nani? Ni tembo. Kati ya simba na tembo nani mwenye kilo nyingi? Lakini mwituni nani mfalme wa mwitu? Simba, si ndio? Kwa hiyo simba huwa anamfukuza tembo. Kwa nini? Kwa sababu ya uthubutu tu. Sio kwamba simba ana kilo nyingi kuliko tembo. Ni kwa sababu ya nini? Uthubutu. Kwa hiyo tunasema kuthubutu kwa mahesabu. Lakini pia sifa namba 6 ya mjasiriamali mzuri ni mtu anayeweka malengo. Hilo tumeliongea vizuri sana tangu asubuhi, si ndio eh? Tangu asubuhi imekuwa likijirudia, si ndio? Kwa kama unaweka malengo vizuri, wewe una likely kuwa mjasiriamali mzuri. Goal setting, lazima uweze kuweka malengo yako, lakini kuweka tu malengo haitoshi, malengo yako yanatakiwa yawe smart, si ndio eh? Yawe smart. Tumeongea asubuhi habari ya smart eh? Yawe specific kwa maana kwamba yawe maalum, lakini pia yawe measurable, lakini yawe attainable, yawe ni yanayofikika. Usiweke malengo ya kununua meli wakati hujawahi kununua baiskeli. Sawa? Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo malengo yako yanatakiwa yafanyeje? Yawe yanafikika. Usiweke malengo ya kufika form 4 wakati bado hujamaliza primary. Maliza kukiwa primary unaweka malengo ya kumaliza darasa la 7 vizuri. Ukiwa la 7 ukiingia form 1 unaweka malengo ya kumaliza form 4 vizuri. Kutoka form 4 hivyo. Malengo yawe yanafikika, lakini yawe na uhalisia. Yawe na uhalisia ndani yake, si ndio eh? Lakini pia yawe na muda maalum, time bound. Sawa? Yeah, kwa hiyo mjasiriamali mzuri ni mtu anayeweka malengo. Sifa namba 7 ya mjasiriamali mzuri ni mtu anayepanga na kusimamia. Haitoshi tu kupanga, lazima pia uweze kufanyeje? Kusimamia kile ulichokipanga. Ukipanga kwamba leo nitaamka nitafanya 1 2 3, ukiamka kweli ufanye 1 2 3. Simamie kile ulichokipanga. Sawa eh? Hiyo ni sifa namba 7. Kwa kile ulichokipanga hakikisha unasimamia kwamba kimetokea. Ikitokea kikwazo na hicho kikwazo, uhakikishe umetekeleza kile ulichokipanga. Huyo ni mjasiriamali mzuri, anatakiwa kuwa na hiyo sifa. Sifa namba 8 ni mtu anayetafuta habari. Sisi leo wote tuko hapa kwa sababu tulikuwa na habari, kuna hii session, si ndio eh? Mtu anayetafuta habari lazima tuweze kushirikiana na watu mbalimbali, tutafuta habari mbalimbali, kutafuta taarifa kutoka kwenye mitandao, kusikiliza redio, kukaa na wengine na kadhalika, kuattend matukio, lakini pia kushauriana na wataalamu mbalimbali waweze kukupa taarifa sahihi ambazo zitakusaidia wewe uweze kufika kule unakotaka au kutekeleza kile unachokitamani. Sawa eh? Sifa namba 9 ya mjasiriamali mzuri ni mtu anayeshawishi na kushirikiana. Haitoshi tu kushawishi, lazima uwe na uwezo wa kushawishi, lakini pia uwe na uwezo wa kushirikiana na wengine. Sawa eh? Kwa sababu inaweza ikatokea wewe umepata oda kubwa. Leo biashara yako Ya kuzalisha unga wa sembe kwa mfano. Sawa? Sasa kama umeanza kuzalisha sembe ukapata oda kubwa, oda ya kupeleka tani 10, lakini wewe uwezo wako ni wa kuzalisha tani 1 kwa mwezi. Sasa umepata oda ya kupeleka tani 10 kwa mteja wako. Sasa ni lazima uwe una uwezo wa kushirikiana na wengine, sawa? Kushawishi wengine waone kwamba unaweza kufanya nao kazi. Na lazima pia sasa uwe na uwezo wa kushirikiana na wengine ili ile tenda uweze kuipata au ile oda uweze kuipata. Lazima uweze kuwaleta wengine watano wangapi wanaofanya kazi kama ya kwako, ukusanye kutoka kwao wewe na uchanganye na ile tani yako moja, utimize, na mwisho wa siku ile biashara ina nzuri za kuwasiliana na wengine, kuongea na wengine, kuchangamana na wengine na kushirikiana na wengine kwa namna moja au nyingine kibiashara, basi unaweza ukapata na zile ambazo oda ambazo uweze na ni ile stock ambayo wewe kwako haipo chini kidogo, ukaja ukachanganya na ile ya kwako ukapata tani 10, ukawini ile tenda, ukauza, ukapata pesa na ukapata faida nzuri na ongeza wengine na kushirikiana na wengine kwa nia njema. Sawa eh? Usiwashawishi wengine kwa nia mbaya. Washawishi wengine, shirikiana na wengine kwa nia njema. Lenga wewe kufurahia maisha, lenga na wao wafurahie kwenye kile ambacho unakifanya. Sifa namba 10 ya mjasiriamali mzuri ni mtu anayejiamini. Tuseme wote anaye, turudie anaye. Mbona kama nyinyi hamjiamini? Mnajiamini? Sifa namba 10 ni mtu anayefanya nini? Anayejiamini. Lazima uweze kujiamini. Haitoshi kuwa na hizo sifa zote 9 nilizozisema. Kama haujiamini ku make a step, huwezi kufanikiwa. Kwa lazima you should be confident on what you are believing on, kile unachokiamini na kile unachoona kwamba kinafaa, basi uanze step moja kwenda mbele. Hizo ndizo sifa 10 za mfanyabiashara mzuri. Huyu mwenzetu pamoja na ulemavu wake, lakini anajiamini kwamba bado anaweza kufanya biashara, na unaona anatembea, hana miguu, si ndio? Lakini anafanyeje? Anatembea, anauza na anapata hela yake. Angekosa tu kujiamini, angekaa nyumbani, angekuwa omba omba. Sawa eh? Kwa sisi kama sisi pia tunatakiwa tuwe ni watu wa kujiamini. Sawa? Sasa wote kwa pamoja tusome hapa. Sawa eh? Tumesoma mengi tangu asubuhi, si ndio? Lakini haya maneno yatatuongoza. Hebu tusome kwa pamoja. Tusome kwa pamoja. Hapa kumbuka yafuatayo. Ukiniambia, naomba tuseme kwa sauti. Ukiniambia, nikiona, nikifanya, nikifanya. Haya yote tuliyojifunza kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, kama hamtaenda kufanya, hamtaweza kuelewa. Likelihood, kwa sababu kama tu uliona asubuhi ni rahisi sana kusahau, si ndio eh? Lakini kama uliambiwa tu ni rahisi sana kusahau. Lakini kama umeishia kuona, sometimes unaweza ukakumbuka. Lakini ukifanya utafanyeje? Ukifanya utaelewa, si ndio eh? Kwa hiyo nawashauri sisi yote tuliojifunza tangu asubuhi tukafanyie kazi. Sawa ndugu zangu? Wakurugenzi, mmenielewa? Yes. Kwa sasa kufika hapo, naomba kila mmoja afanye kuchukua karatasi yake. Tuna zoezi hapa la dakika chache. Tunatuambia it's for self assessment, you are going to assess yourself. Unaenda kujitathmini wewe peke yako, sio mtu mwingine. Nasema hivi, it's a self assessment exercise eh? Identify each of the 15 statements according to how accurately it describes you. How accurately it describes you. Wewe hapo, hiyo statement inakuelezeaje wewe? Place number 1 to 5 on the line before each of the statement. Ukisoma statement namba 1 inasemaje? I enjoy working hard. Now you see number 1, 2, 3, 4, 5, isn't it? Sasa beside number, swali namba 1 hapo, beside statement namba 1, andika hapo. Wewe unaonaje? Does it represent you? And how does it represent you? Maybe not likely, labda if not likely put number 1. Kama
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.